Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokuja kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo nataka niende nikasome katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 na ule mstari wa 11. Maandiko yanasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Tunaona hapa Mungu anaongea na taifa la Israeli, lakini kipindi liko katika nchi ya utumwa wa Babeli. Anawaelezea, kusoma hapo nyuma utaona anawaelezea kwa habari ya ukombozi wao baada ya ile miaka 70 kupita utumwa. Na Mungu aliruhusu hiyo itokee, lakini anawahakikishia ya kwamba walipitia katika machungu mengi na mabaya mengi, lakini Bwana anawawazia yaliyo mema. Na anawaambia kabisa ya kwamba mtaniita nami nitaitika. Anasema nami nitaenda kuwafanyia yaliyo mema ambayo niliwaandalia katika siku zenu ambazo za mwisho za nyinyi kutoka katika ule utumwa. Anasema hivi, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo kuna nyakati nataka niseme hapa, yamkini Mungu anasema na mtu mmoja asubuhi ya leo kwamba kuna nyakati unazoweza kuona unapitia ngumu sana ambazo unatamani kama kila mtu azionje, aone ugumu unaopitia ili abebe uchungu kama vile ambavyo wewe unaupitia. Lakini katika yote ambayo unaweza ukayapitia, kuna jambo moja nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Ujue mawazo ya Mungu juu yako hata kama unapitia magumu, kwamba yeye ni Mungu anayekuwazia yaliyo mema na kukupa tumaini siku zako za mwisho za kuondolewa katika hilo jambo baya unalolipitia. Yamkini kuna mwingine anaweza akawa anaishi, lakini unamuona ana fedha, ana gari, ana nyumba, ana watoto, lakini anachopitia kwenye ndoa anatamani kama kila mtu apitie, aone ule uchungu wa kwenye ndoa. Lakini nakwambia kitu kimoja, Bwana anakuwazia yaliyo mema. Haijalishi unapitia changamoto gani, Bwana anakuwazia yaliyo mema. Kuna nyakati ambazo Mungu anaruhusu upitie baadhi ya vitu, haimaanishi amekuacha. Maandiko anasema kwa kitambo kidogo nilikuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakurejea. Na tunaona hapa hata wana wa Israeli waliachwa kwa kitambo kidogo. Ilikuwa ni miaka 70 ya utumwa na mateso, lakini kwa kitambo kidogo aliwaacha, lakini kwa rehema nyingi aliwarudisha, aliwarejesha. Na zaidi ya yote anawaambia ya kwamba nyinyi msione mmepitia yote haya, mawazo yangu mimi kwenu ni mawazo ya amani, ya kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Na mimi nakuhakikishia katika wazo, katika mambo unayoyapitia, wazo la Mungu ni jema kwako. Nataka leo tuliitie jina la Bwana. Anasema mtaniita nami nitawaitikia, halafu nami nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msioweza kuyajua ninyi. Kuna vitu ambavyo ninyi ni vigumu sana vinapitia kwenu, lakini nyinyi mtakaponiita nitawaonyesha hayo mambo magumu, I will show you, nitawaonyesha jinsi nguvu zangu na uweza wangu na jinsi ambavyo mimi ni Mungu nayeokoa, nayehuisha, nayeponya, nayefariji, nayetia moyo. Utamuona. Nataka leo tukaliitie jina la Bwana. Utaliitia jina la Bwana. Nasema usichoke kuliitia jina la Bwana. Control mawazo yako, usije ukamwazia Mungu kwa upumbavu, kama vile ambavyo tulisoma katika kitabu cha Ayubu. Tukaona katika yote ambayo Ayubu yalitokea mabaya, Biblia inasema hakutenda dhambi na wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Na kumwazia Mungu kwa upumbavu ni pamoja na kuwaza ya kwamba hakuna jema linalotoka kwa Mungu katika magumu unayoyapitia. Lakini kuhakikishie tu, Mungu anayaona unayoyapitia na anakuvusha. Ni kwa kitambo kidogo unapita. Kuna vitu Mungu anakutengeneza na baada ya hapo utavuka tu. Nataka nikutie moyo kwamba Mungu si katili, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa upendo. Unaposikia pendo, Mungu ndio pendo mwenyewe. Kwa hiyo Mungu ni upendo, hata ruhusu ukae mahali hapo kwenye mateso, hata ruhusu ukae kwenye shida. Sikia nikwambie kitu kimoja, wapo waliokata tamaa nikaomba nao, ndoa zilizopotea kabisa zilirejea.
Ndoa ambazo zilikuwa na machungu saizi wanacheka, wanafurahi. Ni nani aliyetenda kama si Bwana? Kama si Bwana kurejesha ndoa za watu, basi Pastor Myamba aseme leo ya kwamba ni kwa nguvu za nani watu wale ndoa zao leo zina amani? Ni Bwana aliyefanya yote hayo. Yule Bwana aliyefanya kwa wale wote ambao wameshuhudia na Mungu amewarejeshea amani yao, ndio Bwana anaenda kutenda leo. Mimi sijajua unapitia shida gani. Yamkini ikawa ni magonjwa, yamkini wewe kila wakati ni magonjwa tu, lakini Mungu anakuwazia yaliyo mema. Mpango wa magonjwa si wa Mungu, ni wa adui. Naenda kuliitia jina la Bwana leo. Kuna watu ambao kazi yao ni kuumwa tu, kuumwa tu, wiki mbili anaumwa, wiki ana madawa humo ndani ambayo hadi muda mwingine anachanganyikiwa. Nasema hivi, ninaenda kuitia uzima wa Bwana na nakuhakikishia nyumba yako haitakuwa na madawa, haitakuwa na madawa. Nyumba yako itakuwa na uzima tele, kwa sababu Bwana anatuwazia yaliyo mema. Na ukiamkini kwenye nyumba yako kuna vurugu, ndoa imekuwa shida, naenda kuliitia jina la Bwana leo. Yule mume ambaye amechanganyikiwa na kuwa na mahawala nje, hao mahawala tunaenda kuwasambaratisha kwa moto. Ninaita moto na mafarakano. Ninawachanganya lugha zao kama vile katika mnara wa Babeli. Ataambiwa lete jembe, ataleta kisu. Ataambiwa lete mchanga, ataleta tofali. Na ninakuhakikishia mafarakano yanaingia katika ndoa yako, kwenye wale watu ambao wamechukua ndoa yako, yale mafarakano yanaingia hiyo ndoa yako. Ninayaita mafarakano kinyume na walioshikilia hiyo ndoa yako, walioiba ndoa yako, wale mahawala ninawaitia mafarakano. Na nakwambia kabisa si dhambi. Wala usiniambie naomba maombi mabaya, si dhambi, kwa sababu umeibiwa. Labda wewe umeiba, lakini kama ni ndoa yako ninaita mafarakano kwa wote wanaomchukua mume wako. Lakini kama ni mwanamke pia ana shida hiyo kwamba naye hajatulia, ana wanaume huku na huku, ninaita roho ya mafarakano. Na kuhakikishia, naongea hii kitu nimeshafanya kwa watu mbalimbali, mpaka leo hii nikiwapigia simu wanatoa machozi ya furaha. Ndoa zao zilishapoteza mwelekeo. Adui alizichezea ndoa zao. Imefikia kipindi yule mume aliyekuwa ana lugha nzuri kipindi cha uchumba, ghafla tu amekuwa ni mume wa ajabu. Mpaka unamshangaa, unasema hivi, jamani, ndio wewe kweli? Ndio wewe? Sikiliza, ni yeye, lakini kuna kitu cha ziada kimeongezeka cha uharibifu ambacho tunaenda kuliitia jina la Bwana. Alafu tunaenda kufanya disconnection, tunaenda kuharibu, tunateketeza, tunaangamiza, tunafarakanisha mahusiano yote ambayo adui ameyaweka. Na nilikuwa natamani kama unayo sadaka kwa ajili ya maombi ya mafarakano, unaweza ukaiweka sadaka yako hapo. Haraka nini nikaombe mafarakano kwenye ndoa? Haiwezekani watu wakawa wanalia kama Mungu hayupo. Kumbe Mungu anatuwazia yaliyo mema, lakini amesema tumuombe naye atatusikia. Alafu ataenda kufanya mambo ya ajabu mno, na tutakapoomba kwa bidii ataonekana. Sasa nataka twende tukaombe mafarakano katika ndoa, ndoa zote, mafarakano kwa wale watu ambao wanaiba ndoa. Amani irudi kwenye ndoa. Tunayaita mafarakano kwenye wale walioingilia ndoa, tunawaitia mafarakano, alafu amani irudi. Naitia uzima, tomba kwa ajili ya afya, uzima uingie ndani. Nataka Bwana akafanye jambo jipya kwenye uzima. Yamkini hali yako ni mbaya kiafya, Bwana akalete uzima. Nataka niombe uchumi, Bwana akarejeshe, akafungue milango ambayo wewe hujawahi kuiona. Milango, nataka afungue milango mipya. Nataka sikia, nataka afungue milango mipya. Na kama utaguswa pia kutoa sadaka kwa ajili ya milango mipya, Mungu akisema na wewe fanya hivyo. Nataka tukaombe kwa ajili ya milango mipya kabisa ifunguke. Nataka the new idea, the new financial breakthrough, yani something new. Kuna kitu kipya kiingie hapo, halafu kusiwe kuna mahangaiko tena. Nataka Mungu akatupe amani, atupe amani, atupe amani. Mkini uko kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, au mahali popote, halafu amani yako haipo. Nataka Mungu akatupe amani. Samahani, sauti yangu haijawa nzuri leo. Nataka niombe kabla sauti yangu haijakaa vibaya zaidi, lakini Mungu ni mwema, itakaa vizuri. Tupo kwenye msimu wa maombi sana, ndio maana sauti zinakuwa zinaleta shida, lakini nataka Bwana akatupe amani, akatupe amani. Sasa nataka nende nikaombe sasa kwa haya mambo manne ambayo naenda kuyashughulikia, halafu Mungu atatupa neema kwa ajili ya mambo mengine ambayo tutaenda kuomba nayo wakati mwingine. Nataka twende tukaombe kwa ajili ya hayo mambo manne.
Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninasema asante kwa rehema zako kwa ajili ya mtu anayenisikia wakati huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaliitia jina lako juu ya ndoa ya anayenisikia wakati huu, lakini pia Mungu aliye hai, naita kwa ajili ya uchumba, maana Bwana, wapo walio katika ndoa wanapitia changamoto za kukosa amani, za kukosa furaha kwenye ndoa. Ule mpango wa awali, ile hali ya awali ya amani katika ndoa, shetani ameiba. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, narejesha amani katika ndoa, narejesha furaha katika ndoa. Ninaenda kinyume katika jina la Yesu na wote walioiba hii ndoa na kuleta uharibifu, wale mahawala makahaba waliomuiba mume wa dada huyu, wa mama huyu, katika jina la Yesu ninaita urejesho leo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaita urejesho, ninafuta na kufarakanisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninafarakanisha mahusiano yasiyo rasmi kwa jina la Yesu Kristo. Mahusiano yote nje ya ndoa ninayafarakanisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninamfarakanisha mume wa mama huyu na kahaba, ninawafarakanisha na wale makahaba, ninamrejesha, ninauita moyo wa mume wake urejee katika jina la Yesu. Ninaita moyo wa mume wake kurejea kwa jina la Yesu. Nguvu zako Roho Bwana ninaziita zifanye urejesho wa ile ndoa iliyoibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yamkini ni dada yule naye ana waume wengine nje, ninauita moyo wake na ninafarakanisha mahusiano yote ya nje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama ulivyoweza kubadilisha na kufarakanisha lugha katika ujenzi wa mnara wa Babeli na ukawavuruga lugha zao mpaka wakatawanyika, ndivyo e Bwana, kwa nguvu ile ile unaenda kusambaratisha na kufitinisha mahusiano yote yasiyo rasmi katika ndoa hii, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba hata kwa ajili ya marafiki wabaya, marafiki wabaya kwa jina la Yesu, wanao marafiki wa baba yule, wa mama yule, wanaoharibu ndoa kwa jina la Yesu Kristo, wawe ni marafiki wa kazini, wawe ni marafiki wa sehemu yoyote ambao wanamfanya yule baba achelewe kurudi nyumbani, na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninamtenga na marafiki wabaya, ninamtenga na roho za upotofu, ninamtenga na watu wapotofu, ninamtenga na tabia potofu, ninamtenga na ulevi, ninamtenga na uvutaji sigara, ninamtenga na marafiki wote, ninamfitinisha na baa, ninamfitinisha na pombe, ninamfitinisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, yamkini yupo mama huyu ama baba aliyeshika sadaka yake kwa ajili ya kufarakanisha mahusiano yasiyo sahihi, kwa ajili ya kufarakanisha makahaba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, utakapoitazama sadaka yake Bwana ikatengeneze agano kwa jina la Yesu ya mabadiliko ya moja kwa moja. Roho Mtakatifu, ninaomba e Bwana ukamshikilie baba yule kwa moto kwa jina la Yesu, kwa moto kwa jina la Yesu. Ninamtenga na makahaba na mahawala wote katika jina la Yesu. Nyumba ndogo hazitasimama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya wale watu ambao hawajaoa wala kuolewa, ndani yao wana shauku ya kupata wenza walio sahihi. Roho Mtakatifu, hakutakuwa na misingi mibaya itakayowekwa na adui kwa ajili ya kuleta machungu katika ndoa zao kabla ya kuingia katika ndoa. Ninayafuta madhabahu za giza zinazoplani kuleta mapando ya uharibifu katika mahusiano, katika uchumba kwa jina la Yesu. Shetani anawaleta watu wasio sahihi ili aingie mtu yule katika shida. Kwa jina la Yesu, mpango huo ninaufuta kuanzia leo. Atapata mwenza aliye sahihi. Yule anayenisikia ambaye hajaoa ama kuolewa ana kiu ya kupata mwenza aliye sahihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka neema na rehema ukampate mwenza aliye sahihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hata wewe ukijisikia kushika sadaka yako ya kupanda mbegu kwamba nataka mwenza aliye sahihi na asiye sahihi, sadaka hii ikapiga kelele na kumuondoa, basi unaweza ukafanya hivyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Sadaka hii inayowekwa kwa ajili ya mbegu ya kuweka mahusiano yaliyo sahihi na yasiyo sahihi kutoweka. Roho Bwana, unapoitazama sadaka hii, yoyote atakayesogea ambaye sio sahihi ukamsambaratishe, ukamdisconnect Ukaweke lugha zisizofanana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wote wanaopanga kwenda kumchezea binti huyu, sadaka ikapiga kelele, wasisogee wala kumgusa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki jina lako. Sifa, heshima na utukufu Mungu aliye hai vibaki kuwa kwako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu naenda kwenye afya. Roho Bwana, yapo magonjwa yanayowatesa watoto wako, yapo magonjwa ambayo wametangaziwa ya kwamba haya ni magonjwa ya kudumu, wametangaziwa ya kwamba haya ni magonjwa yasiyopona, lakini Bwana, yote waliotangaziwa na madaktari ni kinyume na neno lako, ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana mbele yako, hakuna ugonjwa usiopona mbele yako, lisilowezekana kwa mwanadamu yote kwako yanawezekana. Ninaita uzima, ninaita uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaita kwanza uponyaji wa ufahamu kwa anayenisikia wakati huu, ili ajue yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Hakuna jiwe juu ya jiwe litakalosalia katika afya yake. Kila uharibifu unaenda kuporomoshwa sasa. Ninaiombea damu yake kuwa safi, naiombea viungo vya mwili wake kuwa safi. Ninaomba kila ugonjwa katika utosi wa kichwa chake hadi unyayo mguu wake usambaratike sasa kwa jina la Yesu. Ninaita uzima. Ninaita uzima. Kansa inaondoka, kisukari kinaondoka, HIV inaondoka, na magonjwa yote yaliyoambiwa hayaponi yote yanasambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kuanzia sasa. Pokea uzima. Utaona kuna jambo jipya linaingia ndani yako. Utaona kuna hali ya jasho ama baridi linaingia ndani yako, ni uzima unaingia. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mifupa yako ikapokea uzima. Aliye paralyzed, ninaita nguvu katika jina la Yesu. Wewe mwili uliopoza, ninakwambia una masikio na unasikia, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Viungo vilivyopooza vipokee uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki jina lako. Asante kwa maana hakutakuwa na magonjwa ya kuambukiza, wala hakutakuwa na magonjwa ya urithi, hata hakutakuwa kuna magonjwa ya viungo kutokufanya kazi vizuri, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninasema asante, maana watoto wako unawapeleka kwenye hatima iliyo njema. Watakuwa wenye umri mrefu mkamilifu, wenye furaha, amani na ushindi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa maana utawezesha wote wanaonisikia wakati huu kupokea nguvu zako. E Bwana, utatupeleka kwenye viwango vipya hata kuona vizazi vyetu vya tatu na vya nne, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Na kuja kwenye uchumi katika jina la Yesu. Baba, ninaita uchumi wako e Bwana, ninaita uchumi kinyume na uchumi ulioharibika ndani ya maisha ya mtoto wako huyu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naita nguvu yako Bwana, ninaita uchumi kurejea. Ni chochote kilichozuia uchumi ndani ya maisha haya kikaleta hali ya shida ya kifedha, na hata mwingine kukosa kodi, mwingine kukosa ada, mwingine kukosa fedha ya kula, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninaita uchumi uliosimama sasa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaenda kinyume na roho za umaskini, ninaenda kinyume na roho za umaskini, nafuta roho za umaskini kwa jina la Yesu Kristo. Naita nguvu mpya, naita milango mipya kabisa, milango mipya, watu wapya. Umesema utawainua watu kwa ajili yetu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yetu, watu wapya ukawainue, milango mipya, breakthrough, financial breakthrough kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Upenyo wa kifedha. Wapo watu ambao walikuwa na fedha lakini ghafla zimepotea. Ninaita urejesho katika jina la Yesu, urejesho katika jina la Yesu. Ninaita urejesho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante maana waliokuwa na fedha zimepotea zinarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Waliopoteza fedha zinarejeshwa. Wale ambao hawajawahi pata fedha, Mungu unawapeleka viwango vipya, ukafungue milango na malango, tukaone baraka za kumiminika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya amani, amani, amani. Wewe ni mfalme wa amani. Umesema amani yangu nawapa, amani nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Baba, Kuamini wewe uliye mwaminifu wa kweli, wewe ndio amani yetu, wewe ndio furaha yetu, uliye kicheko chetu, uliye ushindi wetu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya amani, watoto wako wakapokea amani ya ndani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ile amani ya ndani ikadhihirike Baba, katika jina la Yesu, ukadhihirike Roho Bwana kwa nguvu sio ya kawaida. Baba, nalibariki jina lako, ninaliinua jina lako, mfalme wa amani. Asante kwa kibali chako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa maana amani inaingia, roho ya uchungu inaondoka, amani inaingia, roho ya kushindwa inaondoka, hali ya uharibifu inaondoka, na naona kwamba tumaini jipya, furaha mpya, ushindi mpya umeingia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Tunaendelea kwenye maombi pia, lakini Mungu akubariki, uwe na siku njema. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0686 95 30 30, ama unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0713 84 21 23, ama 0744 98 25 17. Pia hizo ni namba zetu pia za kutolea sadaka pia. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.